Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umesema kuwa iwapo mazungumzo hayatafua dafu, basi itawalazimu Wakenya kuchukua hatua mikononi na kurejea kwenye barabara kuandamana ili kuishinikiza serikali kutekeleza matakwa yao.
The people will have no option but to take their future and that of their country into their hands.
Muungano huu wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wakisema kuwa watatangaza mwelekeo ambao wanaazimio watachukua baada ya kukamilika kwa Ramadhan, baada ya wafuasi wao kushinikiza kuwa mazungumzo yaendelee sambamba na maandamano.
Sasa tumekubali mazungumzo ziendelee, lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo, ati mazungumzo yaendelee, mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Tunangoja Ramadhani ishe. Ramadhani kiisha namna hii tutatangaza.
Raila akiongeza kuwa msimamo wao ni kwamba mazungumzo yatafanyika nje ya bunge na mapendekezo kupelekwa kwenye bunge la kitaifa, kinyume na wanavyotaka wana Kenya Kwanza kuwa mazungumzo yafanyike ndani ya bunge.
You have not agreed to participate in the bipartisan process to be another rubber stamp for Kenya Kwanza. That has to be understood from the outset.
Vinara wa Azimio Martha Karua na Kalonzo Musyoka wakisema kuwa Raila alishinda uchaguzi kihalali, wakishinikiza sava kufunguliwa.
So anybody who is not familiar with our constitution ought not to question why after a court process we are asking for the servers, because we are entitled. And the contract we made for ourselves, which is the constitution, entitled us to ask. And the simple question is, you say you won, why do you fear to open the server?
I have this sense because I've been in negotiations in the region and of course in our own country that Kenya Kwanza, let me be respectful to them today, are not serious about this dialogue. They clearly are not.
Wanaazimio aidha wakipinga uteuzi wa mbunge wa Eldas Adan Keynan kama mwanachama wa kamati itakayowakilisha mrengo wa Kenya Kwanza, wakisema kuwa chama cha Jubilee kiko ndani ya Azimio.
Honorable Keynan is a member of Azimio. The issue of party discipline is one of the four cardinal issues on the table, and his inclusion is in bad faith, unlawful, and intended to delay the process. We therefore request our counterparts to reconsider and replace Honorable Keynan.
Wanaazimio wakitarajiwa kuandaa mikutano na wafuasi wao kujadili masuala yanayowahusu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.